Baba yangu na Mungu wangu uliye hai, ninakuabudu, ninaliinua jina lako Yesu, mtawala na mchungaji mwema wa kanisa lako. Jioni ya leo kaa nasi tena, tuko chini ya mkono wako uliodari. Mtumishi wako amejiweka tayari kulihudumia kundi. Roho Mtakatifu atamia mioyo yetu na macho yetu kutazama msalaba, kusikia kila ambacho Mungu nataka tupokee kutoka kwako, ambayo ni majibu ya maisha yetu, majibu ya uhai wetu. Bwana Baba, tutetee katika kupokea, kulikubali neno lako na mashauri yako. Sante kwa mtumishi wako yuko tayari kutumika nawe. Sante Roho Mtakatifu, kamfunike akatumike kama chombo chako. Neno la jina lako Yesu Kristo naomba na kuamini, wote tuseme amen. Mungu akubariki sana.
Piga makofi kwa Bwana Yesu. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kutupa nafasi tena kuiona siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku yetu ya tano ya semina. Tunaendelea kumuona Mungu. Maombi yangu na matumaini yangu, semina hii isikuache kama ulivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na imani Mungu anaendelea kutengeneza mioyo ya watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo mafundisho haya isiwe tu ni kwamba umeyasikia ukaishia hapo. Nilikutangazia na ninaendelea kukutangazia. Tuna YouTube channel ya huduma. Lengo uweze kusikia na kusikia na kusikia na kusikia. Vile unapokuwa unarudia kusikiliza na kusikiliza, utakuja kugundua kumbe kuna vitu vingine kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuambia kwa sababu mimi ni mwalimu, nina tabia hiyo. Huwa napenda kusikiliza kitu na kusikiliza. Unaporudia mara kwa mara unakuja kugundua kuna vitu kumbe vilikupita. Unajua, unapokuwa unasikiliza unaandika. Kuna wakati umetulia unasikiliza, kuna wakati unaandika notes na mhubiri anaendelea kufundisha. Uone uhakika kuna vitu vinakupita. Kwa hiyo ukipenda kuendelea kufuatilia mafundisho haya yapo kuanzia siku ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Na leo ni siku ya tano. Maanake tutakapomaliza ibada hii utayakuta tayari yako mtandaoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaandika tu RAYROM TV Online. Spelling ni RAYROM TV, TV. Ukibonyeza hiyo usisahau kusubscribe ili kila utakapokuwa mafundisho yanakaa mtandaoni huo unapata notification. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Somo ambalo Mungu ametupa, somo ambalo Mungu ametupa lina kichwa kinachosema umuhimu wa kuongozwa na Roho Mtakatifu katika nyakati hizi za mwisho. Umuhimu wa kuongozwa na Roho Mtakatifu katika nyakati hizi za mwisho. Umuhimu wa kuongozwa na Roho Mtakatifu katika nyakati hizi za mwisho. Msingi wa somo letu umejengwa kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 8 na ule mstari wa 14. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Msomaji, naomba utusomee.
Mstari 14 nasema hivi: kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu,
Biblia inasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu
hao ndio wana wa Mungu.
hao ndio wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka katika msingi wa kitabu hicho cha Warumi tumepitia vifungu vingi sana kwa upana, na Mungu anazungumza nasi hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jana kuna mahali ambako tuliishia na nilitamani kuanzia hapo, tuanzie hapo kwenda ambako Mungu anakusudia tufike. Jana tuliangalia vitu gani vinavyosababisha Roho Mtakatifu kuondoka ndani ya mtu au mtu kupoa kiroho. Tuliangalia kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3, na nikazungumza kwa habari ya mwanzo wa maisha ya wokovu wa mtu. Huwa mtu anakuwa mwaminifu, ndani yake anaona moto wa Roho Mtakatifu ukiwaka, ndani yake anatamani ibada kila wakati, ndani yake anatamani kumpendeza Mungu, ndani yake anatamani kushikamana na dhambi. Ila kinachotokea anapozidi kuendelea na safari yake ya wokovu, anaanza kuuzoea wokovu. Hebu mwambie jirani yako usiuzoee wokovu. Mwambie tena usiuzoee wokovu. Mwambie tena, mkazie sura, usiuzoee wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tulipitia maandiko mengi, sitaweza kurudi huko kwa ajili ya muda, lakini tuliangalia Roho Mtakatifu akiwa ndani yako utamjua kwa matunda ya Roho. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako utamjua au utamtambua kwa matunda ya Roho. Lakini pia Roho Mtakatifu kama ayumo ndani yako utamjua pia kwa matunda ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jana tulikuwa kwenye kipengele cha kwanza tukitazama matunda ya mwili, na tukumalize hicho kipengele. Kile kitabu cha Wagalatia sura ya 5 na ule mstari wa 16 hadi 21, matunda ya mwili.
Galatia 5 mstari wa 6
Jana tulishia kwenye mstari wa 20. Pitia tusome, tuanze mwanzo.
16. Basi nasema,
Basi nasema
enendeni kwa Roho,
enendeni kwa Roho,
wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Kwa sababu mwili hutamani
Kwa sababu miili yetu ina kawaida ya kutamani,
ukishindana na Roho,
inatamani kushindana na roho,
na Roho kushindana na mwili.
na roho zetu zina kawaida ya kutamani kushindana na nini? Kushindana na miili yetu.
Kwa maana hizi zimepingana,
Kwa maana hizi zimepingana. Nini zimepingana? Mwili umepingana na roho, na roho yako imepingana na mwili wako. Kinachotokea nini?
hata hamwezi kufanya.
Hata hamwezi kufanya mnachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwili una kawaida ya kushindana na roho, na kama mwili hautaki kufuata mapenzi ya Mungu, hautaki kufuata mapenzi ya roho, na roho pia haitaki kufuata vitu vya mwili. Kwa hiyo yanatokea mashindano, unatokea mvutano baina ya roho yako na mwili wako. Ndio maana huwezi kufanya unayoyataka. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kutaka kufanya nataka, lakini kutenda lililo jema sipati kutenda. Maana yake ni mwili unaingilia kati, unazuia usipate mapenzi ya Mungu. Tunaenda pamoja?
Ngoja nitafsiri kutoka upande huu. Iko hivi. Adui wa kwanza wa Mkristo sio shetani. Wamenielewa wachungaji kwa sababu wanajua. Wewe unanishangaa. Endelea kushangaa. Adui wa kwanza wa Mkristo aliyeokoka sio shetani, ni mwili. Mwili kwanza, afu shetani anafuata. Sio kama unanielewa. Huu mwili ulishindana na Yesu. Ni kitu kisichodhaniwa. Yesu ameondoka, amepatana na baba yake, ya kwamba unakwenda ulimwenguni kwa ajili ya kuwakomboa wanadamu, lakini mwili ulimpigia kelele. Akarudi kwa baba yake akamwambia, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Na maombi yake hayakujibiwa. Kwa hiyo usipate changamoto unapoona maombi yako hayajajibiwa. Usipate shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Usipate changamoto, usipate shida. Ombi la Yesu halikujibiwa. Aliomba, Baba, ikiwezekana kikombe kiniepuke. Mbingu zilinyamaza kimya. Kwa nini mbingu zilinyamaza kimya? Lilikuwepo kusudi ambalo Mungu analikusudia kwa ajili ya ukombozi wa wanadamu. Alipobadilisha namna ya kuomba kwake, akasema kama sivyo basi mapenzi yako yatimizwe. Mbingu zikawa tayari kwa ajili yake. Malaika wakashuka wakamtia nguvu, akapokea upako na nguvu ya kumsaidia, lakini mwili ulitaka kumkwamisha. Tunaenda pamoja, tunaenda pamoja. Kwa hiyo mwili unapambana sana na roho, ndio maana huwezi kuyafanya yale unayoyataka. Endelea.
Lakini mkiongozwa na Roho
Lakini maandiko yanasema, lakini tukikubali kuongozwa, sio kujiongoza. Biblia inasema tukikubali kuongozwa na huyo Roho,
hampo chini ya sheria.
hatuwezi kuwa chini ya sheria. Tunaenda pamoja. Tunapozidi kuendelea utanielewa. Unajua Yesu alisema hakuja kuitangua Torati, bali alikuja kuitimiliza Torati. Tutaona aliitimizaje. Endelea kusoma.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Sasa Biblia inasema basi matendo ya mwili, matendo ya
dhahiri ndiyo haya:
ni dhahiri, ndiyo haya tuyasikie.
uasherati,
Uasherati ni matendo ya mwili,
uchafu,
uchafu ni matendo ya mwili. Roho Mtakatifu hawezi kukaa kwa mtu ambaye ni mchafu. Na jana nikazungumza kwa habari ya uchafu ni kiujumla, hata maneno yako unayozungumza yanaonyesha usafi, yanaonyesha uchafu. Kuna watu wana midomo michafu. Bwana Yesu atusaidie. Ufisadi. Roho Mtakatifu hawezi kukaa kwa mafisadi. Moja ya changamoto inayotesa taifa letu, mafisadi. Watu wanatamani kujilimbikizia mali, hawako radhi kufuata mfumo wa Mungu. Mfumo wa Mungu ni mfumo ambao haujitazami wewe kwanza, unatazama wengine kwanza kabla ya kujitazama wewe. Bwana Yesu atusaidie. Endelea.
ibada ya sanamu,
Ibada ya sanamu,
uchawi,
uchawi,
uadui,
uadui,
ugomvi.
ugomvi. Tulia, twende taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha yako kama mtu uliyeokoka, epuka kuwa na uadui na watu. Biblia imesema tafuteni kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Tafuteni kuwa na amani na watu wote. Maisha ya uadui si maisha ya Mkristo. Maisha ya magomvi si maisha ya Mkristo.
Lakini tuna Wakristo ambao maisha yao wana uadui na watu, hawapatani na watu, hawapatani na ndugu, hawapatani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hakuna kitu kibaya kama uadui, na hakuna kitu kibaya kama dhambi ya kuhisi. Unajua kuna familia na koo zina uadui. Mimi nimezaliwa kwetu, nimekutaga tu kuna uadui huko. Yaani sijui waligombanaga nini, walifarakana nini, ila nimezaliwa nimekuta uadui. Ukatokea msiba mmoja, tukaambiwa ukienda kuwasalimia ndugu wa fulani hauwezi kurudi ukiwa hai. Nikawaangalia watu wanaoongea, nikasema hivi hao wanajua Mungu ninayemtumikia, mahali alikonitoa na mahali alikonifikisha. Sikuwajibu neno, nikaamua kuondoka hata bila kuwaaga. Nini? Kwa sababu hata wakifiwa hawahuzuniki kwenye msiba. Yaani huyu upande wa baba mkubwa wakifiwa hawahuzuniki, upande wa baba mdogo, baba mdogo wakifiwa hawahuzuniki, washangaa. Yaani familia imeshachafuka, machafuko yako ndani ya familia. Nikaondoka. Mzee akapiga simu, wala simu yake sikuipokea. Nikatafuta watu wakaanza kunizungusha, nikaanza kutembelea ndugu zangu. Nikafika kule, anasema tunasikia wewe ni mchungaji. Nikasema ndivyo ilivyo, mimi ni mchungaji, nimekuja kuwaona. Kuna misiba mingi imewahi kutokea, hatujawahi kufika, ila naomba mtusamehe. Lakini mimi kama mtoto, mimi sijui wazazi mligombanaga nini, lakini kinachonisikitisha hata wale ndugu ambao hatukushiriki kwenye hayo mambo hatupatani. Wakasema na wenyewe wanashangaa. Yaani kila mtu anashangaa mwenzake nini? Roho ya uadui. Nikamaliza hapo, nikazungumza, tukazungumza, wakafurahi, wakasema mchungaji tuombee. Nikawaombea. Nikahama nikaenda familia nyingine. Nikahama nikaenda familia nyingine, nikaenda familia nyingine, nikazizungukia zote. Mzee akarudi, ulikuwa wapi? Nikasema nilikuwa kwa wale ndugu. Si mlisema kama mtu akienda arudi, nimerudi. Na nimerudi na vyakula na navila. Kwa sababu gani? Tumeliamini jina la Yesu Kristo. Mungu akiwa upande wako, ni nani awezaye kuwa kinyume chako? Tuliookoka, Biblia inasema hata tukila vitu vya kutufisha havitatuzuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana aliyoko ndani yetu ni mkuu kuliko ulimwengu. Kwa hiyo maisha uadui kwa mtu aliyeokoka haipaswi kuwa na maisha uadui. Hata watu wakuchukie wewe, ila wewe usiwachukie watu. Endelea kusoma. Wivu. Bado tu mna wivu. Bwana, wivu. Roho Mtakatifu hawezi kukaa kwa watu wenye wivu. Wivu unaleta uadui. Wivu unaleta uchochezi. Wivu. Endelea.
Hasira,
Hasira. Hey, watu wa kanda maalum. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua kuna hasira nyingine ni za polisi. Kuna hasira nyingine ni za kifamilia. Lazima Yesu aingilie kati kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja alikuwa na neema, kila akipata kazi anaachishwa kazi. Leo tatizo nini? Hasira. Yaani akiwa na hasira, angalia ni bosi wake, angalia ni mfanyakazi, yeye yaani akaporomoka naye kule. Nini? Hasira. Kwa hiyo hasira kuna maana zitakukwamisha. Tukiachilia mbali safari yako ya kwenda mbinguni, tukiachilia mbali mahusiano yako na Mungu, ila hasira kuna maana itakukwamisha. Na shetani anaweza akatumia mlango huo ukashikwa hasira ukafanya tukio ambalo hukuwahi kufikiri kama utafanya. Nini? Hasira. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni andiko zuri sana. Biblia inasema hasira hukaa kifuani mwa. Kumbe mnajua. Sio mimi nimesema, ni andiko limesema.
Hasira inakaa kifuani pa wapumbavu. Unajua maana ya mpumbavu? Mpumbavu sio tusi kibibilia. Mpumbavu ni mtu anayejua cha kufanya na hataki kufanya. Ni mpumbavu. Bwana asifiwe. Yaani ni mtu anajua ulevi ni dhambi na anakunywa pombe. Kibibilia ni mpumbavu. Anajua kutukana ni dhambi na anatukana. Biblia inamtambua kama mpumbavu. Kuna tofauti kati ya mjinga na mpumbavu. Mjinga ni mtu asiyekuwa na ufahamu, anatakiwa kufundishwa, kuelekezwa. Lakini mpumbavu tayari anajua na ufahamu anao, hataki kufanya. Wewe uko kundi gani? Muulize jirani yako, wewe uko kundi gani? Wewe uko kundi gani? Mbona unang'ata maneno? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Endelea.
Fitina,
Fitina. Mtu aliyeokoka hapaswi kuwa mtu wa fitina. Mtu wa fitina anatoa maneno hapa, hajatumwa amepeleka hapa, anaitwa mjumbe ndio. Ameyatoa hapa, ameyapeleka hapa, hajatumwa hapa, anapeleka hapa. Nini? Ni mtu wa kufitini. Fitinishaji. Anachonganisha washirika, anachonganisha ibada, anachonganisha viongozi na mchungaji, anachonganisha ndoa, anaharibu kila kitu. Nini? Ana roho ya kufitinisha watu. Hizo ni tabia za watu wa mwili. Sasa unapoongozwa na roho hauwezi kuwa chini ya utaratibu wa sheria. Endelea kusoma.
mafarakano,
Mafarakano, watu wa mafarakano. Wewe kila mtu umefarakana naye, kila mtu wewe anakuonaga mbaya. Tatizo sio kwamba unaonekana mbaya, tatizo lako ni mtu wa mafarakano. Haiwezekani wewe mtaa mzima, haiwezekani wewe kila mtu anagombana na wewe, maana yake una shida. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Uzushi. Unajua hakuna watu wabaya kama wazushi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tulipokuwa chuo cha Biblia, yule askofu lecturer aliyekuwa anatufundisha alisema hivi, unapokuwa mtumishi wa Mungu, unapolipokea neno lazima kwanza ulifanyie utafiti. Tunaenda pamoja? Lazima ulifanyie utafiti. Je, ndivyo lilivyo? Na utakiwe kulitolea maelezo kwa sababu huna uhakika nalo. Sasa ni mambo mangapi tunayapokea sisi kama watumishi wa Mungu? Kwa sababu kila aliyeokoka ni mtumishi wa Mungu. Ni maneno mangapi tunayapokea na tunayabeba kama yalivyo na hatuna ushahidi nayo? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hiyo ni mitego ambayo adui shetani anaitumia. Kwa hiyo utajikuta hata kama ungefurika kikombe cha Roho Mtakatifu hapa mpaka Dar es Salaam, Roho Mtakatifu hawezi kukaa. Kwa sababu Roho Mtakatifu ana matunda yake. Na anapokuwa na matunda yake, ili aweze kukaa na muamini, lazima yale matunda yawe ndani ya huyo muamini ili waweze kutembea pamoja. Wanawezaje kuambatana wasipokuwa wamepatana? Wewe una matunda ya dhambi, una matunda ya matendo ya mwili. Roho Mtakatifu ana matunda ya Roho, hayamo, anakaa. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kusoma.
husuda,
Usuda,
ulevi,
Ulevi, ulevi, ulevi, ulevi, ulevi, ulevi. Kuna watu wameokoka na ni walevi. Wangapi hapa ni walevi? Mnamwogopa mchungaji? Bwana Yesu asifiwe. Na nilijua tu mtaacha.
Nitaacha kunyoosha. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumza kwa habari ya ulevi, sio pombe peke yake. Nitaka tu niwabanie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi kabla sijaokoka nilikuwa ni mshabiki mzuri wa mpira. Nilikuwa ni mlevi wa mpira. Alafu ulevi wangu wa mpira ukapitiliza kabla sijaokoka. Ilikuwa kitu kinaitwa kukosa mechi kwangu ilikuwa ni dhambi. Haijalishi mechi itachezwa saa ngapi. Wale wafuatiliaji wa mpira wanajua msimu huu si kipindi cha usajili. Kuna mechi nyingine zinachezwa saa 9, nyingine saa 10. Sasa ni mshabiki wa timu fulani kipindi hicho. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya ile roho ya ulevi nilikuwa siwezi kutulia. Mke wangu ananiambia leo utoke. Naambia mama fulani, nipishe niende. Leo utoke. Nakwambia kwa usalama wako nipishe niende. Leo utoke. Pa! Ameshachezea kipigo na nimeondoka. Ni roho ya ulevi. Walevi tuinue mikono juu. Sasa hawa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sio vibaya kuangalia mpira, lakini kuna kiwango utakiwi kuzidi. Bwana asifiwe. Kwa sasa nilipokuja kuokoka bali nikaanza kujitesa. Mechi nachezwa na ni wakati wa ibada, nachomoka. Leo sisi tutakutana mechi, leo kuna mechi saa 10. Nakosaje mechi? Sema mchungaji atanisamehe na Mungu atanisamehe. Huyo nimeondoka. Sasa fikiri nimetoka na hiyo hali nikiwa sijaokoka. Nimeingia kwenye wokovu, nimeokoka, bado ile roho inanisumbua. Na ndivyo Wakristo wengi wako hivyo. Sasa ukiona tu ulevi unajua ni wale wanaokunywa pombe mpaka wanagaragara. Nani kakwambia? Kazi yangu ni mwalimu kukufundisha. Tutakuja kuona matunda hapa ya Roho Mtakatifu kiasi, maana hata kama ni mshabiki usizidi. Na ukinikuta kwenye mpira, napenda mpira kwa sababu ni kitu tunapenda. Lakini sasa hivi nikose kuangalia mechi, nisikose nisumbui. Bwana Yesu, sio zamani nitatoroka ibada. Nikabidi kuingia magotini, nikamwambia Mungu nisaidie, niondolee kitu. Niondolee kitu hii, sio sawa hii. Kwa sababu roho yangu kabisa inatamani jamani ibada, lakini sasa kwa upande mwingine navutwa. Natamani angalau. Kuna watu wameokoka ukikuta wanashangilia mpira ni kama wapagani. Wengine mpaka wanavua na nguo. Wanavua na mashati. Hatukatai kuangalia mpira, lakini uwe na kiasi. Mkinikuta naangalia mpira unaweza kusijua nashabikia timu gani. Kwa sababu timu imefunga sishabiki. Timu imefunga sishabiki. Timu imefunga sishabiki. Sasa ndio jamaa yuko upande gani? Ni Mungu alinisaidia. Naangalia mpira kama burudani, lakini sio sehemu ya kuniharibia maisha yangu na Roho Mtakatifu. Walevi mpone katika jina la Yesu. Endelea kusoma.
Na mambo yafananayo na hayo.
Na mambo mengine ambayo hayajaorodheshwa ila yanafanana fanana na hayo.
Katika hayo nawaambia mapema,
Sasa katika hayo Mungu anatuambia mapema kabisa,
kama nilivyokwisha kuambia,
kama vile alivyokwisha kuambia. Maana yake sio mara ya kwanza kuambia.
ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo
Ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hii
hawataurithi ufalme wa Mungu.
hawata.
Urithi ufalme wa Mungu. Hawataurithi ufalme wa Mungu.
Sasa chagua uwe mlevi usiende mbinguni au vipi? Watu wafanyao mambo kama hayo hawataurithi, sio wataurithi, hawataurithi. Kwa lugha nyepesi nikurahisishie, hautaenda mbinguni. Ni kwa sababu na matunda ya mwili. Tuangalie matunda ya Roho, tuingie kwenye kipengele kingine.
Bwana Yesu asifiwe. Matunda ya Roho, kitabu cha Galatia ile sura ya 5 mstari wa 22 hadi 26.
Galatia sura ya 5 mstari wa 22. Lakini tunda la Roho ni upendo.
Twende taratibu. Sasa matunda ya Roho Mtakatifu, lakini tunda la Roho ni upendo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua upendo, Mungu tunayemwabudu jina lake jingine anaitwa upendo. Kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu ni upendo. Lakini tuna Wakristo hawana upendo wao kwa wao. Lakini tunda la Roho Mtakatifu ni kuwa na upendo. Uwe na upendo kwa mmeo, uwe na upendo kwa mkeo, uwe na upendo hata kwa watu ambao hawajaokoka, ili kwa matendo yako wapate kuvutwa. Ndivyo maandiko yanavyosema. Lazima tuwe na upendo, tupendane sisi kwa sisi. Lakini jambo ambalo huwa linaniumiza moyo ni watu waliookoka au walokole kukosa kuwa na upendo. Utakuta huyu hana upendo na huyu, lakini Biblia imesema tuwe na upendo. Biblia inasema na upendo udumu katikati yetu. Upendo una kazi ya kustiri wingi wa dhambi. Ukitaka kuepuka kifungo cha dhambi, beba upendo. Hakuna vipawa na karama vya Roho Mtakatifu vinaweza vikakaa ndani ya mtu kama hana upendo. Tutafika huko Mungu akitujalia. Unaweza kuomba karama za Roho Mtakatifu hutokaa ukaziona kama huna kifungo cha upendo. Karama zimefungwa kwenye eneo la upendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunda la Roho Mtakatifu ni kuwa na upendo. Wapendeni watu. Wapendeni watu. Wapendeni watu. Jitahidi. Hata kama mtu akupendi, isikusumbue. Wewe muoneshe upendo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna changamoto moja ilitokea. Kuna mtu mmoja akawa ananisema maneno magumu sana. Ananifanyia visa. Anafanya vitu vigumu, ananiongea vibaya. Mungu amenisaidia kwenye hilo eneo. Nilipojua watu wa huduma wakaharibikiwa. Bwana Yesu atusaidie. Lakini mimi nilizidisha kwa upendo. Akiwa na changamoto nafanya kitu. Sema mtumishi, bana kuna changamoto fulani hivi nauguliwa, natafuta bahasha nzuri iliyojaa. Namwambia sasa itakusupport. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Upendo ustiri wingi wa damu. Tunaenda pamoja. Lakini sasa tatizo, mtu unapooneshwa mabaya, unapotendewa vitu vya kuumiza moyo, wewe ndio unachukua advantage ya kwamba lazima nilipe mabaya. Biblia inakutaka ufanye nini? Biblia imesema ipishe ghadhabu ya Mungu. Kisasi sio juu yako, kisasi ni juu ya Bwana, yeye atalipa. Usitafute visasi na watu. Narudia kusema usitafute visasi na watu. Narudia kusema usitafute visasi na watu. Kueleza hayo ni kimaanisha kwa moyo thabiti kabisa. Unajua Mungu wetu ana upendeleo. Sio kwa nini hapa sifiwi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Iko hivi. Hii habari anajua mtu wa Makani. Familia yetu ilipita kwenye changamoto kubwa. Ikapita kwenye changamoto kubwa, tukapata mtesi aliyeitesa familia. Wazazi walipokuwa Sababu watoto tupo mikoa tofauti. Dada yetu mmoja alipewa jukumu la kusimamia mali kadhaa. Kwa ujumla ni kama 90% ya mali. Bwana Yesu atusaidie. Kwa kufupisha, yule dada alifariki. Na alipofariki ilitupa shida kama familia. Kila mtu anajua msiba uzoeleke. Tukaenda Bukoba tukazika. Tulipozika wazazi wakarudi Mwanza. Wakasema acha tukaangalie hizo mali zilizoko Dar es Salaam. Wakafunga safari wakaenda. Yaani kile kitendo cha yule dada kuugua kipindi kama cha mwezi, wanahangaika na kutibu na kuuguza. Wakati huo mimi sasa ndo nimeokoka. Akaja akafariki, tukaendesha msiba, tukakaa kidogo. Waliporudi Dar es Salaam hawakukuta kitu kinaitwa mali hata moja haikuwa. Bwana asifiwe. Kinachouma zaidi, aliyezichukua zile mali alikuwa mchungaji wake na marehemu. Unaiona hiyo picha imekaaje? Mbona wote mnashangaa? Mimi nawashangaa. Imekaa vibaya. Zikaanza kesi. Wazee wakahangaika sana. Kila sehemu wakienda ni kama vile hawataki, wanawakataa. Yule jamaa alichokuwa anafanya nena anachukua mashamba huko kwa sababu alikuwa anajua anaenda anauza. Anapeleka anaomba. Mkienda pale inaonekana kama vinyago. Nikasikia uchungu ndani yangu, nikaingia kwenye maombi. Tunaenda vizuri. Nilipoingia kwenye maombi nikaona sasa huyu kwa nini ataabishe hivi wazazi? Na mali kabisa Mungu si unajua ni za kwetu. Wale wanadamu tunapojua kujihesabia haki. Nikasema Mungu huyu mtu afe. Nikawa nafunga naomba huyu mtu afe. Futa kabisa aondoke. Fine. Mtumishi gani wa Mungu anakuwa hivi? Tabia gani za namna hii? Nikaomba sasa ndo akufa sasa. Ndo linazidi kushinda kesi. Wazazi wanaenda linashinda kesi. Haya maombi yana shida gani haya? Yaani wewe unaonaje unamwombea adui yako njaa na anazidi kulemewa? Unajua inakuuma eh? Inakutesa. Kumbe ilikuwa ni mtoto wa kiroho. Mungu akanisaidia katika Roho Mtakatifu. Akaniambia samehe. Akasema mbona huu mtihani? Huyu jamaa anasameheweje wakati kaishachukua kila kitu? Yaani huyu mtu anasamehewa vipi? Ni kama nikaa nimekubali kama sijakubali. Nikaona maono fulani. Ndipo nikamwelewa Mungu. Akasema nami kwa njia ya ndoto nikaelewa. Tafsiri ya ile ndoto nikajua nini natakiwa kufanya. Sasa moyoni mwangu nilipokuwa naenda mbele za Mungu sikuenda tena kujihesabia haki. Nikienda kwenye maombi ninaomba, ee Mungu, tusamehe kama familia. Msamehe huyu mtu kwa haya aliyoyafanya. Wewe unajua hizi mali ni za kwetu. Wewe unajua hakika ni za kwetu. Tazama familia wanavyoteseka. Tazama wanavyohangaika. Wewe Mungu shughulika na mambo yetu. Achilia mpenyo. Ninaendelea kuomba, ninafunga, ninaomba. Wakaanza kushinda kesi moja baada ya nyingine. Lakini mwanzoni nilikuwa sioni matokeo ya kile ninachoomba. Mungu hajipingi. Mungu hawezi kujiita yeye ana tunda la Roho Mtakatifu la upendo alafu upeleke chuki. Utegemee utamwona Mungu. Kilichotokea baada ya kuendelea nikaacha kabisa kumwombea mabaya, nikafuta na nikaomba toba. Nikaanza tu kuomba kwa moyo wa amani kabisa na furaha. Mwisho wa siku Mungu alimuondoa. Alikufa kifo hakuna mtu hata alisogelea mwili wake. Alikufa kifo kibaya sana. Alikufa akaoza, wala hakuna mtu aliyeweza kumsaidia. Alikaa muda mrefu ameoza hapo. Biblia inasema kisasi si juu yenu, kisasi ni juu yangu mimi Bwana nitalipa. Usitafute kulipa visasi kwa watu. Unapotaka kulipa kisasi kwa mtu, sijajua nani hapa ana kisasi na mwenzake.
Lakini unapotaka kulipa kisasi kwa mtu, tafsiri yake ni nini? Ile ghadhabu ya Mungu haimpigi adui yako, inakupiga wewe kwanza. Ndio maana Mungu anasema ipishe hiyo ghadhabu. Ghadhabu unaipisha kwa njia gani? Ghadhabu unaipisha kwa kuondoa chuki, uadui, maumivu, unaweka moyo wa upendo. Ile ghadhabu inamfuata adui yako, inamwepuka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee.
Furaha.
Furaha. Tunda la Roho Mtakatifu ni kuwa na furaha. Lazima uwe na furaha na watu, uwe na furaha kwenye ndoa, ndipo Mungu ataketi katikati yenu. Roho ya furaha. Unapofanya jambo unaona hakuna furaha, usifanye. Hicho ni kiashiria cha Roho Mtakatifu kwamba hili jambo sijaweka mkono wangu mimi hapa. Tunaenda pamoja? Endelea.
Amani.
Amani. Unaanza kuona vile viashiria vya Roho Mtakatifu. Amani. Amani ya Kristo iamue ndani ya mioyo yenu. Unapotaka kufanya jambo, hakikisha amani ya Kristo imeamua kwanza, alafu wewe ndio ufate kuamua. Kwa lugha nyingine, amani ya Kristo ndio inatuamulia kitu cha kufanya. Sio tukiwa kanisani au kwenye huduma, hata kwenye maisha yako ya kila siku unayoishi. Jitahidi amani ya Kristo ikuamulie kwanza. Umeenda wewe ni mfanyabiashara, umeenda kuchagua biashara, bidhaa. Wakakushawishi hii biashara, hii bidhaa inatoka sana, chukua. Watu wengi wanaikimbilia hii biashara sasa hivi ndio habari ya mjini. Tena tutakupunguzia bei, baada ya kukuuzia 100,000 tutakufanyia 70,000. Usije ukaliwa kichwa. Sikiliza moyoni panasema nini. Ukiona moyoni pamesema no, mwambie hapana, siwezi kuchukua. Itaenda kudodea. Unaweza ukakomaa hapo na maombi mengi, lakini kumbe Mungu alishakusaidia, unaenda kuchukua mzigo huu hautatoka. Kwa hiyo lazima uangalie kile kiashiria cha Roho Mtakatifu cha amani. Ukitaka kufanya jambo ukaona amani, fanya. Ukitaka kufanya jambo ukaona amani imekataa, unasikia tu huzuni, unasikia tu hasira, stop. Uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Tunda la Roho Mtakatifu ni kuwa na uvumilivu. Na Biblia imesema tuvumilie mabaya. Vumilieni mabaya. Kwa hiyo tunda la Roho Mtakatifu ni uvumilivu. Na Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho, huyo ndiye atakayeokoka. Baraka zako ziko mwisho wa uvumilivu wako. Mafanikio yako yako mwisho wa uvumilivu wako. Bwana Yesu asifiwe. Tulienda sehemu moja kuhubiri. Sijui kama hii habari mchungaji Makaya anaikumbuka. Tunafanya mkutano, baada ya mkutano tukaingia kufanya semina. Yule askofu wa mahali tulipoenda kuhubiri akawa anatoa ushuhuda wake, anatuelezea tuko tunapata chakula. Mimi nikachukua somo moja kubwa mno. Anasema wakati yuko kijana alikuwa anahusika na masuala ya uchimbaji wa madini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nakumbuka siku wako kwenye shimo wako na rafiki yao, na rafiki zake. Wakati wanaendelea kuchimba, wanaendelea kuchimba, wanaendelea kuchimba, rafiki yake mmoja akamwambia, bwana mimi nimechoka. Yule askofu hapo kabla hajaanza askofu akamwambia, ndugu yangu wewe vumilia, tuchimbe chimbe, tuchimbe chimbe, tuko kwenye utafutaji. Akamwambia bwana mimi nimechoka. Akamtia moyo pale, akakubali kuendelea. Jua linapiga saa 7, saa 8. Wanaendelea kuchimba, wanaendelea kuchimba. Akataka tena kuondoka, mwenzake akamzuia. Alikuwa anasikia tu kumzuia moyoni, asikia tu kumzuia. Basi yule jamaa akabishabisha hapo, akaendelea. Mara ya tatu hakusema kitu. Akachukua nani yake ile anayochimbia moko akaweka begani akaondoka. Sasa huyo akashindwa namna ya kumzuia. Sasa huyo wakati anaendelea kuchimba akasikia tu moyoni, ngoja niende nilime kwa huyu mwenzangu aliyeondoka. Ile anapiga tu hivi pako, ananyanyua udongo, jiwe hivi kubwa la dhahabu. Kwa hiyo alipofikia hatua ya kuchoka, kumbe baraka zake ziko hapa. Kuna watu wangapi tumeshindwa kuvumilia changamoto kwenye ndoa?
Tumeshindwa kuvumilia changamoto kwenye huduma, tumeshindwa kuvumilia changamoto kwenye mtaa, tumeshindwa kuvumilia changamoto tunazosemwa. Vile unavyoshindwa kuvumilia, ujue ya kwamba ndipo unapochengana na baraka zako. Atakayevumilia mpaka mwisho. Tunda la Roho Mtakatifu ni uvumilivu. Kama unapata changamoto ya kuvumilia, mwambie Mungu nisaidie kuwa mvumilivu. Baraka zetu ziko mwisho wa utii. Baraka zetu ziko mwisho wa uvumilivu wetu. Atakayevumilia mpaka mwisho, huyo ndiye atakayeokoka. Mwambie Mungu nipe roho ya uvumilivu. Mwambie Mungu nipe roho ya uvumilivu. Sema tena kwa sauti, Mungu nipe roho ya uvumilivu. Endelea.
Utu wema,
Utu wema. Endelea.
fadhili,
Fadhili.
uaminifu,
Uaminifu. Lazima tuwe watu wa kuwafadhili watu wengine. Lazima tuwe watu waaminifu. Na hapo ndipo kuna kasheshe kwenye eneo la uaminifu. Roho Mtakatifu ana tunda la uaminifu, na jina jingine la Yesu Kristo anaitwa Shahidi Mwaminifu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima uwe mwaminifu kwa kila jambo. Jitahidi kuwa mwaminifu. Kuwa tu mwaminifu. Kuwa tu mwaminifu. Kuwa tu mwaminifu. Kuwa tu mwaminifu. Uaminifu unalipa. Uaminifu unalipa. Yaani unaweza usione matokeo yake wakati huo, lakini utakuja kuyaona baadaye. Kuna kijana mmoja alitoka kanda ya huko Mara. Alikuwa bado kijana, akatoroka kwao, akaja Mwanza. Alipokuja Mwanza akawa sasa hana ramani ya maisha. Mmoja wa watu ambao walimpokea ni wazazi wake. Akaanza kupambana na maisha, akaanza kupambana na maisha, akaanza kujifunza maboko. Bwana Yesu asifiwe. Ule uaminifu wake akaenda, yuko darasa la 7, anafanya tu kazi ya mabomba. Akajitahidi akawa mwaminifu. Yule kijana alitajirika sana. Akajuana na matajiri wengi sana huko Mwanza. Wakawa wanamuita anafanya kazi kwa sababu ya uaminifu. Sasa ndio akawa anatuhadisia kisa kimoja kilichotokea. Ijapokuwa sasa ni maneno. Akasema wale mabosi, kuna mtu mmoja walimwamini sana. Wakawa wanampa fedha, anaenda anawajengea majumba, anajenga majumba, anajenga majumba, anasimamia miradi yao kwa uaminifu kabisa. Lakini akapata washauri. Wale washauri wakamwambia, ni mjinga wewe, wewe ni mjinga. Wewe unapewa mamilioni ya fedha usimamie matajiri, unashindwa kupiga hela. Wewe ni mjinga. Akaona kweli na mimi ni mjinga. Nimekaa siku nyingi sijazipiga. Kwa hiyo yule bosi wake akamwambia, bwana, nina site moja nataka uende ukaisimamie. Ramani ya nyumba hii hapa, nyumba ya kifahari ya mamilioni ya fedha. Akasema hii nyumba usimamie mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo akiona hiki kinatakiwa anapewa fedha, hiki kinatakiwa anapewa fedha. Sasa hiyo nyumba ndiko sasa moyo wake umeshaingiliwa na mdudu, anataka kuzipiga. Akaanza kuchakachua. Kila kitu anachofanya ni kuchakachua. Alikuwa akisimamisha hizi nguzo za lenta, anaweka ndani miti. Aweki nondo, basi akaweka nondo za milimita ndogo, anaweka miti. Anamwaga na zege. Nini kaisha ingiliwa, akakosa uaminifu. Yaani ile nyumba akaitengeneza kwa kiwango kibovu hakijawahi kutokea. Alipoikamilisha ile nyumba, bosi wake akamwambia hivi, kwa sababu umetumika na mimi miaka mingi kwa uaminifu mkubwa mno, nilikuwa nakupa mamilioni ya fedha, sijawahi kuona unaniibia. Hiyo nyumba na hicho kiwanja ni cha kwako, nimekupa. Aya, unaona imekaaje? Atakayevumilia mpaka mwisho, alishindwa kuwa mvumilivu mpaka mwisho. Maana yake alijila ganji mwenyewe. Naona changamoto ya kutokuwa waaminifu. Roho Mtakatifu anakaa kwa watu ambao wanajifunza kuwa waaminifu, wanatamani kuwa waaminifu.
pole,
Upole. Ukimwona mtu ni mpole, ndani yake ana tunda la Roho Mtakatifu.
Kila kitu ni mkali, kila kitu ni mkali, kila kitu ni mkali. Usione kwamba hiyo ndio ubaba au ndio wanaume, una shida. Mwambie Mungu akutengeneze, akupe roho ya upole.
Kiasi.
Kiasi. Wale walevi wameshaacha ulevi. Kiasi. Kwa hiyo hata kushabikia mpira ukapitiliza, umekosa tunda la kiasi la Roho Mtakatifu. Kuna walokole wanabeti. Namkuta kabisa wewe GG G1 sijui nini leo sio utafunga ngapi ngapi, mtu ameokoka. Siku moja niko sehemu fulani nilijisikia vibaya. Nimekaa pale kwa mabodaboda, wakasema hapa tunaona mchungaji fulani bwana ameingia naye kubeti hapo. Nilijisikia vibaya mno. Mchungaji anabeti. Hivi hujui kubeti ni dhambi? Wangapi wanabeti? Anabeti hapo kwenye simu, kwani uongo sasa afadhali Yesu akuponye. Kuanzia leo uache kubeti. Kubeti ni kamari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa unataka Roho Mtakatifu akae wapi? Apate nafasi ya kukaa wapi? Unajua unaweza usione kubeti kama iko kwenye Biblia imo. Ole wao wanaobashiri. Sasa wewe ubashiri hii ya nani nani leo atafunga ngapi ngapi leo leo huyu naweka huku. Si unabashiri? Biblia imekataa mchezo wa kubashiri, imekataa. Biblia hakuna kitu ambacho imesaza, kila kitu kimo. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo uache kubeti. Acha kubeti. Acha kubeti. Ni tunda la Roho Mtakatifu lazima liwe ndani yako. Tunda la kiasi. Ukiona unaongea sana kupitiliza, umekosa kiasi. Vijana sasa hivi wanasema ana kamdomo. Bwana akusaidie. Sisi si watu wa kukaa hapa duniani. Nyumbani kwetu ni juu mbinguni. Na watakatifu peke yake ndio ambao watamuona Mungu. Kwa lazima tunda la kiasi likae kwa wingi ndani yako. Ndilo litakalokusaidia kutokuwa mkosaji. Kwa sababu unaweza ukaongea ukaona tu indicator za Roho Mtakatifu, unajua hapa kama nataka kupitiliza. Kitu unataka. Umezungumza na mtu unaona kama vile unataka kushindana naye, unaona tunda la kiasi linakuja, huyo achana naye, achana naye, achana naye, unasikia tu achana naye. Acha ubishi. Kweli kubali kuachana naye. Mungu anazungumza na sisi kila inapoitwa leo. Natamani semina hii inapoishi, yani inapoisha, ndani yako kiwango cha kumjua Roho Mtakatifu kiongezeke maradufu. Uanze kuwa unasikia Mungu akikusemesha. Na unaposikia Mungu akikusemesha usifanye moyo mgumu. Utaanza kushangaa mambo yanafunguka kwa viwango ambavyo hujawahi kuona. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna mambo unaweza ukaomba kuanzia Januari mpaka Disemba na Mungu asijibu. Si kwa sababu Mungu hataki kujibu. Ni kwa sababu mnashindana namna ya kutembea pamoja. Mungu akikuelekeza kitu ukasikia moyoni kimekuja. Okay, nimekumbuka hili. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wao wanaenda chooni au bafuni? Wenyewe wanaogopa. Mimi mwenyewe wanaenda. Wewe kama uendi shughuli yako, tuje tukuombee. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya utafiti niliyoufanya, hakuna sehemu kuna connection ya kumsikia Mungu kama chooni na bafuni. Sasa usiende ukawa unakaa chooni na bafuni kwa sababu Biblia inasema kuna connection. Unaenda tunakaa chooni. Yaani ukiingia bafuni kama ni kuoga, kama ni mambo mengine yale umeshayaelewa. Hakuna sehemu na connection ya kuanza kusikia vitu vya kimungu kama huko. Hata kama sio, unaweza kushangaa wimbo umekuja moyoni. Ukianza kukaa unatafakari, kuna vitu Mungu anazungumza. Unaweza kushangaa umeingia chooni, baada ya kuingia chooni ukasikia sauti kabisa.
Kile kitenge mpelekee mama mchungaji. Toka kwa jina la Yesu pepo. Haya mapepo ya chooni siku hizi yatoka kwa jina la Yesu, achie. Kitenge nimekinunua juzi 60,000 nikipeleka kwa mama mchungaji. Hamna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumejifunza kwenye kitabu cha Kumbukumbu 30 mstari wa 11 kwamba yani neno lake aliko mbali, aliko juu mbinguni wala ng'ambo ya bahari, kwamba naye ataenda atuvukie ili apate kutuletea tupate kusikia. Neno lake liko karibu, liko mioyoni mwetu na mdomoni mwetu. Sasa Mungu analeta mawazo huko moyoni uyatake. Saa zingine unaweza ukawa unaongea na mume wako kabisa, unaongea ukasikia kabisa ndani moyoni, usiongee, usiendelee kuongea. Ila sasa kwa sababu una mdomo unaongea, kitakachofuata utapigwa ngumi, meno inatoka. Ila sio wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tujitahidi kuongozwa na Roho Mtakatifu. Endelea.
Juu ya mambo kama hayo
Na juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo
Na hao walio wa Kristo Yesu
wameusulubisha mwili pamoja
wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake.
mawazo yake mabaya.
Tulia kidogo. Na wale walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili na mawazo yake mabaya pamoja na tamaa zake. Ndio maana hapa nadhani ni juzi jana niliwaambia lazima ujifunze kuusulubisha mwili. Huo mwili usiuonee mama. Huo mwili wa kuusulubisha. Ukikwambia leo siendi ibadani, unaambia wewe kaa hapo, mimi naenda kanisani. Na wenyewe utakufuata. Mwili ukikwambia leo ufunge, unasema ninafunga. Kama hutaki kufunga wewe kaa hivyo hivyo, mimi nafunga. Unashangaa leo umefunga. Unausulubisha. Wakati mwingine anaanza kuja mawazo mabaya. Eti na unaanza kukaa unaanza kuyafikiria. Yakatae. Sema ninakataa mawazo mabaya. Kwa nini unasema mawazo wewe yanaanzia wapi? Siku kufikiri. Nikienda pale nikaiba yule kuku. Yanaanza. Yakishaanza mwili ukishayapokea, unaingia moja kwa moja kwa unaiba. Na kuzini hivyo hivyo, na ulevi hivyo hivyo, na kubeti hivyo hivyo. Yanaanza, yanapokuingia mawazo, yasulubishe. Biblia inasema tuusulubishe mwili na mawazo yake na tamaa zake. Mwili una tamaa. Cha kufanya nini? Unasulubisha mawazo. Tumepewa mamlaka ya kuteka nyara kila fikra zipate kumtii Yesu Kristo. Unashindaje kuteka nyara fikra zako? Sema ye Mungu, nateka nyara fikra zangu. Naona naanza kuwaza pombe, nilishatoka huko. Naona naanza kuwaza, imani yangu inaanza kuwaza waganga. Zamani kabla sijaokoka nilikuwa nikipata shida naenda kwa waganga. Naanza kuona mawazo ya waganga hivi. Ninateka nyara fikra zangu zipate kumtii Kristo. Ninakusulubisha ewe mwili na mawazo yako mabaya, toka kwa jina la Yesu. Unashangaa mawazo yamekimbia. Sasa wewe mwili unakuletea mawazo na unayapokea, unayakubali, unawaza pamoja nao, unaenda unatenda. Ukishatenda na hukumu inaanza kuja. Sasa ila kabisa mwanzoni kabisa nilikuwa kama vile sitaki. Bwana Yesu atusaidie. Endelea.
Na tukiishi kwa Roho,
Na tukiishi kwa Roho,
tuenende kwa Roho.
sharti tuenende kwa Roho. Kwa sababu sisi ni wa rohoni, lazima tuenende kwa Bwana Yesu asifiwe. Tuingie kipengele sasa kipya. Jinsi ya kutengeneza kiu ya Roho Mtakatifu ndani yako. Jinsi ya kutengeneza kiu ya Roho Mtakatifu ndani yako, kusudi mito ya maji iliyo hai yatoke ndani mwako. Jinsi ya kutengeneza kiu ya Roho Mtakatifu ndani yako.
Kusudi mito ya maji iliyo hai yatoke ndani yako. Jinsi ya kutengeneza kiu ndani yako kusudi mito ya maji yaliyo hai yatoke ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye kipengele hiki ni kipengele cha muhimu sana. Tumejifunza mambo mengi. Lengo ni kutengenezea msingi imara, ili Roho Mtakatifu atakapokaa ndani yako asikuache. Sasa kipengele hiki ni cha kutengeneza kiu ndani yako, na hiyo kiu sio kiu ya kitu kingine, ni kiu ya Roho Mtakatifu, kusudi ile chemichemi ya mito ya maji iliyo hai itoke ndani yako. Ndani yako kuna chemichemi ya maji yaliyo hai, inatakiwa kukaa muda wote inabubujika maji yaliyo hai, ila kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya matunda ya mwili, ile chemichemi inakauka, haitoi maji. Tunaenda pamoja? Sasa nini maana ya kiu? Nini maana ya kiu? Wangapi huwa hawasikii kiu kabisa? Wangapi huwa wanasikia kiu? Nini maana ya kiu? Nini maana ya kiu? Kiu ni hamu au haja au shauku ambayo haiwezi kushibishwa na kitu chochote au kitu kingine isipokuwa kile ambacho kiu ina haja nacho. Kiu ni hamu au haja au shauku ambayo haiwezi kushibishwa na kitu chochote au kitu kingine isipokuwa kile ambacho kiu ina haja nacho. Kwa hiyo kiu ni hamu au haja au shauku. Bwana Yesu asifiwe. Kiu ni hamu, haja au shauku ambayo haiwezi kushibishwa na kitu chochote au kitu kingine isipokuwa kile ambacho kiu ina haja nacho. Na ndio maana huwezi kusikia kiu ya maji ukanywa chai, kiu ikaenda, haiwezi kuondoka. Ila kuna wengine kwa sababu ni wafanyabiashara wanakuambia kunywa kinywaji fulani kitatii kiu yako. Hizo ni lugha za kibiashara. Ukiwa na kiu ya maji, ile hamu na shauku ya kiu ya maji itashibishwa tu kwa kunywa maji, sio nje ya maji. Ukinywa soda hujaondoa kiu. Ukinywa chai hujaondoa kiu. Ukila chakula hujaondoa kiu. Ukinywa maziwa hujaondoa kiu. Mpaka sharti kunywa maji. Tunaenda pamoja? Tunaenda pamoja? Tunaenda pamoja? Kile kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 9.
Maandiko marefu kidogo, tusome kwa spidi. Mstari wa 9 mpaka 15.
Anasema hivi: basi yule mwanamke Msamaria akamwambia,
Hizi ni habari za Yesu na yule mwanamke Msamaria. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia Yesu,
imekuwaje wewe Myahudi
imekuwaje wewe Yesu ni Myahudi
kutaka maji kwangu,
uje uhitaji maji kutoka kwangu? Kwa sababu Wasamaria walikuwa hawachangamani na Wayahudi.
nami ni mwanamke Msamaria?
Nami ni mwanamke Msamaria.
Maana Wayahudi hawachangamani
Maana desturi ya Wayahudi hawawezi kuchangamana na Wasamaria.
Samaria. Yesu akajibu
Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua
akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu,
karama ya Mungu, tunza hilo neno, karama ya Mungu,
naye ni nani akwambiaye
naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungelimuomba yeye,
nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji
naye angelikupa maji yaliyo hai.
yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia,
Yule mwanamke Msamaria akamwambia, Bwana,
Bwana, huna kitu cha kutekea
una kitu cha kutekea maji, na hiki kisima ni kirefu mno.
na kisima ni kirefu. Basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai?
Basi hayo maji unaonizungumzia na kunihubiria maji yaliyo hai, wewe umeyapata wapi Yesu?
Je, wewe u mkubwa kuliko
Je, wewe Yesu ni mkubwa au mkuu kuliko baba yetu Ibrahimu aliyechimba kisima hiki?
baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki,
Ndiyo.
naye mwenyewe akanywa maji yake,
Naye mwenyewe alianywa maji yake, na wanao pia wakanywa maji yake,
na wanawe pia na wanyama wake?
na wanyama wake wakanywa maji yake.
Yesu akajibu
Yesu akajibu akamwambia,
akamwambia, kila anywaye maji
kila anywaye maji
hataona kiu tena,
hataona kiu tena,
lakini yeyote atakayekunywa maji yale
lakini yoyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi
nitakayompa mimi hataona kiu milele,
hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa ndani yake itakuwa ni chemchemi ya maji,
bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji yakibubujikia uzima wa milele.
yakibubujika yanaachilia uzima wa milele.
Yule mwanamke akamwambia,
Yule mwanamke akamwambia, Bwana, mimi nayahitaji hayo maji ili nisione kiu, wala nisije hapa tena kuteka maji.
Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa
Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari za mwanamke Msamaria. Yesu alipokwenda kwa yule mwanamke Msamaria, kulikuwa kuna desturi kati ya Wayahudi na Wasamaria kutokuchangamana. Yule mwanamke alipokuwa anateka maji, Yesu alipomwambia ya kwamba je, laiti ungelijua karama ya Mungu na ukajua ni nani akuombaye unipe maji, wala usingeweza kuzuia kumpa maji. Yesu alichokuwa anatafuta ni nini? Alikuwa anatafuta moyo wa yule mwanamke Msamaria. Kwa sababu yule mwanamke Msamaria, ukiendelea kusoma zile habari, alikuwa ni mwanamke wa dhambi. Kwa sababu Yesu alimwambia, yuko wapi mumeo? Yule akajibu kweli, kwa kweli mimi sina mume. Yesu akamwambia, umesema kweli, kwa sababu una wanaume watano, hata yule aliye sio wa kwako. Kwa Yesu alichokuwa anatafuta nini? Alikuwa anatafuta kuachilia lango la msimu mpya juu ya yule mwanamke Msamaria, apokee neema na kipawa cha wokovu, apokee neema na kipawa na karama ya Roho Mtakatifu. Yesu alichokuwa anatafuta nini? Moyo wa yule mwanamke ulikuwa ni moyo wa nidhamu. Moyo wa yule mwanamke ulikuwa ni moyo ambao maisha yake yameelekea dunia na ulimwengu. Yesu alichokuwa anatafuta ni nini? Yule mwanamke Msamaria afungue moyo wake ili Yesu apate nafasi ndani ya moyo wake. Na Yesu akajaribu kumfundisha kwa mifano. Nyie hapa mna maji mnayachota, mnakunywa, lakini mkishayanywa maji sharti mtaona kiu tena. Yesu akamwambia, mimi ninayo maji na ni maji yaliyo hai, mtu akiyanywa hataona kiu tena. Maji yaliyo hai Ni upako wa Roho Mtakatifu. Ukiingia ndani yako hautaona tena kiu ya ugomvi. Ukiingia ndani yako hautaona tena kiu ya dhambi. Ukiingia ndani yako hautaona tena kiu ya uzinzi. Ukiingia ndani yako hautaona tena kiu ya uasherati, kiu ya ibada za sanamu, kiu ya magomvi, kiu ya hasira inanyamazisha. Na badala yake kinachotoka, chemichemi ya mito iliyo hai itatoka ndani yako milele yote. Kwa hiyo sharti ndani yako utengeneze kwanza moyo wako. Na ndio maana Roho Mtakatifu anaanza kwanza kutengeneza moyo wako. Iko hivi, Biblia inasema hivi, hauwezi kutoa mvinyo mpya ukauweka kwenye kiriba kikuu. Sharti ule mvinyo mpya utakuwa na nguvu, utapasua kile kiriba kikuu. Sharti mvinyo mpya uwekwe kwenye kiriba kipya, ili kile kiriba kipya kiweze kustahimili nguvu ya ule mvinyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mvinyo ule ni upako wa Roho Mtakatifu. Upako wa Roho Mtakatifu utakapoachiliwa, lazima uachiliwe ndani ya kibao cha moyo wa mtu ambao ametengenezwa kwanza moyo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuunganishe kile kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 37 hadi mstari wa 39.
37.
Karibu.
Katika siku ya mwisho,
Katika siku ya mwisho,
ile kubwa ya sikukuu,
siku ile kubwa ya sikukuu,
Yesu akasimama
Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema.
akapaza sauti yake, mtu akiona kiu
Twende taratibu sasa, mstari wa 38. Mtu akiona kiu, kuna mkato hapo, tulia. Mtu akiona kiu. Kwa hiyo sharti kwanza mtu wewe ndio uone kiu, sio Mungu akuonee kiu. Tunaenda pamoja, tunaenda pamoja.
na aje kwangu
Na unapoona kiu sharti uende kwa Yesu
anywe.
anywe.
Aniaminie mimi,
Jambo la tatu, aniaminie mimi,
kama vile maandiko yalivyonena,
kama vile maandiko yanenavyo,
mito ya maji yaliyo hai
mito ya maji iliyo hai itatoka ndani yake.
itatoka ndani yake.
Tulia kwanza hapo kidogo, twende taratibu tujifunze. Anasema hata siku za mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu aje kwangu anywe. Iko hivi, Roho Mtakatifu anaachiliwa watu wanapokuwa na kiu ndani yao. Nakumbuka kipindi pale nikiwa pale kanisani nyumbani, alinifuata binti mmoja, akaniambia, mtumishi wa Mungu. Akamwambia naam. Akaniambia, mimi nimeokoka, lakini miaka yote sijawahi kunena kwa lugha. Akamsikiliza. Akaniambia, ninatamani na mimi niwe nanena kwa lugha, nimpokee Roho Mtakatifu. Nikamwambia, moja kati ya watu ambao nimewahi kukutana nao wamewahi kuomba kitu cha ajabu, wewe ni mmoja wao. Nikasema kwa sababu na hiyo imani, piga magoti nikuombee. Nikamwombea. Nilipomuongoza sala ya toba, nguvu za Roho Mtakatifu zikashuka juu yake, akaanza kunena kwa lugha. Kinachotengeneza hiyo connection ni nini? Ni kiu yako wewe, sio kiu ya mchungaji wako, sio kiu ya mshirika mwenzio. Shauku yako ni nini? Hamu yako ndani ni nini? Haja yako rohoni mwako ni kitu gani? Kitu gani kilichoujaza moyo wako? Sasa ukishakuwa na hiyo kiu, Yesu anasema njoo kwake. Ukishaenda kwake, anachofanya mito ya maji, chemchemi ya maji itatoka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Sio mto. Hebu soma Biblia yako vizuri, imeandika mto? Imeandika mito. Maana yake Yesu anachokifanya aachilii mto, anaachilia mito au vijito vya maji yaliyo hai. Yanabubujika kuanzia moyo mwako. Na ndio maana kwanza Mungu alikuwa anashughulika na huo moyo, aondoe kila takataka zilizoko hapo, ili mito ya maji iliyo hai ianze kutiririka kutoka ndani ya moyo wako. Endelea mstari unaofuata.
Na neno hilo alilisema kuhusu Roho,
Na neno hilo alipokuwa anasema, alikuwa anazungumza kwa habari ya Roho Mtakatifu,
ambaye wale wamwaminio
ambao wale wamwaminio watampokea baadaye,
watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja,
kwa maana Roho Mtakatifu alikuwa hajaja,
kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
kwa sababu Yesu Kristo alikuwa bado hajatukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuchambue maneno machache hapa. Chambue maneno kadri Roho wa Mungu atakavyotusaidia. Tunapozungumzia kwa habari ya hii kiu, kwa huo mstari wa 38 anasema kiu. Hii kiu kwa lugha ya Kigiriki inaitwa dispa. Inaitwa dipsa. Dipsa kwa Kigiriki, ikiwa ina maana ya sio kiu ya maji tu, ni kiu ya ndani ya Roho Mtakatifu au hamu ya Mungu. Ni kiu ya ndani ya Roho Mtakatifu au hamu ya Mungu. Kwa hiyo ndani yako anza kutengeneza hamu ya Mungu. Anza kutengeneza hamu ya Mungu. Anza kutengeneza hamu ya Mungu, kiu ya Mungu, shauku ya Mungu. Unapoitengeneza hiyo shauku wewe ndio unaleta sababisho ya mito ya maji kutoka ndani yako. Tunaenda pamoja. Tunaenda pamoja. Lakini tafsiri ya neno na aje, na aje, na aje, na aje, na aje, Kigiriki ni erechestro. Erechestro ina maana ni amri ya kuendelea kumuijia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Erechestro ni amri ya kuendelea kumuijia Yesu Kristo. Kwa hiyo ndani yako tengeneza amri ya kumuijia Yesu Kristo. Kila wakati, kila muda, kila unalofanya, kila unalowaza, kila unalofikiri, ile ni amri ambayo Mungu anataka sisi tumrejelee Yesu Kristo. Sasa unapomrejelea yeye ndiye kisababishi cha chemichemi ya mito ya maji yaliyo hai itoke ndani yako. Lakini tafsiri ya neno na anywe, na anywe, Kigiriki ni peneto. Kigiriki ni peneto, ikiwa na maana ya amri ya kupokea na kuendelea kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Ni amri ya kupokea na kuendelea kupokea uzima unaotoka. Ni amri ya kupokea na kuendelea kupokea. Ni uzima anaotoa Yesu Kristo kupitia Roho Mtakatifu. Na anywe ni amri, na anywe, sharti unywe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni amri ya kupokea na kuendelea kupokea. Kwa hiyo Roho Mtakatifu asizimike ndani yako. Endelea kutamani kupokea na kupokea na kupokea na kupokea na kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Ningekuwa na kopo la maji hapa ningekupa mfano ukaona. Sasa ukapata kopo la maji.
Moja tupu, moja lenye maji. Nitoe mfano utanielewa kitu, kwa sababu watu wanapata shida. Bwana Yesu asifiwe. Usiende dukani kununua. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno aniaminie, neno aniaminie, neno aniaminie kwa lugha ya Kigiriki ni pisteon, pisteon. Ni uendelevu wa kumwamini Yesu Kristo. Aniaminie. Kwa hiyo ndani yako lazima utengeneze imani ya uendelevu wa kuendelea kumwamini Yesu Kristo. Tunaenda pamoja? Lakini neno mito ya maji, na tafsiri kila kipengele. Mito ya maji, mito ya maji. Leta jingine lina maji sasa. Yaani hilo liwe tupu na jingine lina maji. Mito ya maji ni potamoi. Potamoi huonesha wingi na utele wa uzima, si chemichemi ndogo. Ndio maana nilikwambia kwenye Biblia yako hapa imeandikwa mto, imeandikwa mito, kuonesha ni utele. Bwana Yesu asifiwe. Ni potamoi, ni uzima tele, si chemichemi ndogo, ni vijito vya maji. Lakini tafsiri ya 9 ya mito ya maji itatoka ndani yako. Kigiriki ni koilia. Nitaka uone hili neno. Kigiriki ni koilia. Ni sehemu ya ndani kabisa ya mtu, au nafsi ya ndani, au utu wa ndani, au kiini cha ndani. Koilia. Maana ile mito ya maji inapotoka, inatoka kwenye mtu wako wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi walishawahi kula yai la kuchemsha? Unapokula yai ya kuchemsha, ukilipasua lile yai, juu unatoa nini? Maganda ya lile yai, si ndio? Alafu unakutana na nini? Unakutana na ule ute mweupe, si ndio? Ukishamaliza kutoa ule ute mweupe, unakutana na nini? Unakutana na kiini. Sasa chemichemi ya mito ya maji inatoka ndani ya kiini. Tunaenda pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nataka nifundishe kwa mifano angalau kidogo nielewe. Unajua huwa kuna watu wanapata shida. Sasa usije ukatoka hapo ukasema mhubiri alikuwa na maji hapa. Nafundisha kwa mfano. Baba tusaidie kutoka hapa. Sogea tu hapa tuhubiri pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Saidia kushika sasa maji. Nataka nifundishe kwa mifano. Hii haiko kutoka kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapookoka, Yesu akawa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Moyo wako unafananishwa na hili kopo. Hili kopo ndani lina nini? Ni tupu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapookoka, kitu kinachofanyika, kinaingia kitu kipya ndani yako. Mfano huu, hayo maji yaliyoingia ndani yako ndio Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapookoka tayari haubaki tupu, unakuwa na Roho Mtakatifu. Hata kama uneni kwa lugha au unanena kwa lugha, lakini ndani yako kuna Roho Mtakatifu. Tunachotofautiana ni kujazwa au ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kiu yako ndiyo itakayofanya sasa Roho Mtakatifu aendelee kukujaza, anakujaza, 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 anakujaza. Sasa kiu yako unataka kujazwa milimita ngapi? 3. Utajazwa milimita 3. Kiu yako unataka kujazwa milimita ngapi? Milimita 100. Utajazwa milimita 100. Kiu yako unataka kujazwa milimita ngapi? Milimita 1000. Utajazwa milimita 1000. Kwa hiyo hiyo inategemea na kiu ya mtu, sio kiu ya anayekujaza. Kuna kitu unapata? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wengine wanataka kipimo cha kujaa kijae mpaka mwisho, kipimo cha kujaa kumwagika mpaka kusukasuka.
Ndipo utakapojazwa mpaka juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nadhani hapo kuna kitu umekipata. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, kiu yako ndio inaamua kiwango cha nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako. Sasa nimeshakula dakika 3. Mchungaji atuhukumu sasa, tunasimamia hapo, tunafanyaje? Piga makofi kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno yatatiririka, Kigiriki ni leo sosin, leo sosin, yatatiririka ni mtiririko endelevu usiokauka. Nami natamani uwe na mtiririko endelevu usiokauka. Lesosin. Kwa hiyo sio unaanza Januari ikifika mwezi wa 6 hapo tayari ulishakaukiwa. Unatakiwa uwe na kijito cha maji endelevu kinabubujika na kutiririka kila inapoitwa leo. Lakini matokeo ya hayo yote yanatokana na kiu na hamu iliyoko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Iko hivi, Biblia inasema Mungu anajibu zaidi ya yale tuyaombayo kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kwa hiyo kumbe Mungu anajibu kutokana na nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoko ndani yako. Kwa hiyo kama nguvu yako ni 10%, unapokea majibu 100%. Unapokea 10%. Kama nguvu zako ni 30%, utapokea majibu sawa na kiwango cha nguvu inayotenda kazi ndani yako. Na mimi natamani nimalize kipengele hiki, kesho tuende kipengele kingine. Bwana Yesu asifiwe. Natamani jioni ya leo utengeneze kiu. Tuone mito ya maji ikitoka ndani yako. Tuone mito ya maji ikibubujika ndani yako. Na hicho kijito cha maji kikitoka ndani yako, hakitakauka, kitakuwa kikiachilia uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tafsiri ya maji yaliyo hai, tafsiri ya 11. Tafsiri ya maji yaliyo hai ni idolzon, idolzon kwa Kigiriki idolzon, ikiwa ni ishara ya uzima wa Mungu unaotolewa na Roho. Idolzon ni ishara ya uzima wa Mungu unaotolewa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapotoa ile mito ya maji ndani yako, anaachilia uzima. Utashangaa kuna vitu ulivyokuwa unaviomba muda mrefu, miaka mingi, Mungu amevijibu. Kwa sababu nini? Anaachilia uzima. Mungu alipoumba bustani ya Eden aliweka vijito vitano. Ili kijito kimoja kikikauka, kingine kinatoa maji. Cha pili kikikauka, cha tatu kitatoa maji. Cha nne kikikauka, cha tano kitatoa maji. Cha tano kikiendelea kukauka, kile cha kwanza na cha pili kinaanza kutoa maji. Vinakuwa kwenye rotation ya mzunguko. Nami ninachotamani vijito vya maji vitoke ndani yako. Hivyo vijito vya maji vikitoka, vitapita kwenye uchumi, uchumi utapokea uzima. Vitapita kwenye ndoa, ndoa itapokea uzima. Vitapita huko kwenye machimbo yenu ya madini, madini yatalia, mtapata dhahabu. Zitapita kwenye kila eneo, kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye afya, uzima utapita. Tuangalie kitabu cha Ezekieli, kitabu cha Isaya 42 mstari wa kwanza na wa pili, alafu tuende cha Ezekieli tuombe ili Mungu akaachilie mito ya maji ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 42 mstari wa kwanza na wa pili.
Tazama mtumishi wangu,
Isaya 42 mstari wa kwanza na wa pili. Andika, wewe unayeandika. Twende.
tazama mtumishi wangu nimemtegemezea. Tazama mtumishi wangu nimtegemezaye, mteule wangu.
Soma Zaburi, soma Zaburi tafadhali. Hebu twende Zaburi 42. Soma Zaburi 42. Zaburi Kitabu cha Zaburi, sio Isaya. Kitabu cha Zaburi, soma hapo.
Zaburi ya 42 mstari wa kwanza. Kama ayala
Biblia inasema kama ayala.
aioneavyo shauku mito ya maji.
Rudia tena kusoma.
Kama ayala
Kama ayala
aioneavyo shauku
aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu
mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku,
inakuonea shauku, Ee Mungu.
ee Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji. Maana yake ayala yeye ndiye aliyekuwa anaona shauku juu ya mito ya maji. Sio mito ya maji ilikuwa inaona shauku kwa ajili ya ayala. Ayala yeye ndiye aliyekuwa anaona shauku juu ya mito ya maji. Na ndio maana nimesema kiu ni shauku au hamu. Hivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku. Maana yake inakuonea shauku, ewe Mungu. Nafsi yangu inakuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Lini utakapokuja uniokoe mbele za Mungu? Kwa hiyo ndani yako tengeneza shauku, tengeneza hamu ya kwamba ibada ya leo sitegemei kama siku ya leo itajirudia. Ibada ya leo nataka nimuone Mungu leo saa hii. Ukitengeneza hiyo kiu unapokea sawa na kuamini kwako. Kitabu cha Ezekieli 47. Ezekieli 47 ule mstari wa kwanza. Nataka tuone utukufu uliodhihirika nyumbani mwa Mungu. Tujiandae sasa kwa ajili ya kuomba.
Ezekieli 47
Kimbia kimbia tu muda
mstari wa kwanza.
mpaka wa 11.
Baadaye akanileta tena mpaka lango la nyumba.
Baadaye akanileta tena mpaka lango la nyumba.
Na tazama, maji yaliyotoka chini,
Na tazama, tuanze kufuatana vizuri. Maji yaliyotoka chini ya kizingiti cha nyumba.
kwa njia ya mashariki,
Kwa njia ya mashariki. Maji haya yalianza kutokea wapi? Yalianza kutokea wapi? Chini. Tunaenda pamoja?
Maana upande wa mbele ya nyumba
Maana upande wa mbele ya nyumba ulielekea upande wa mashariki.
ulielekea upande wa mashariki, Nayo maji yakashuka
Haya maji yakaanza kushuka
toka chini ya upande wa kulia wa nyumba, upande wa kusini wa madhabahu.
kutoka chini upande wa kuume wa nyumba, upande wa kusini wa madhabahu.
Ndipo akanileta nje
Ndipo akanileta nje kwa njia ya lango la kaskazini.
kwa njia ya lango
Haya ni maono aliyokuwa anayaona Ezekieli.
akanizungusha
Akanizungusha kwa njia ya nje
kwa njia ya nje mpaka ya lango la nje,
mpaka lango la nje,
kwa njia yake
kwa njia yake ilielekea mashariki.
ilielekea mashariki. Na tazama, maji yalitoka upande wa kulia.
Na tazama, maji yalitoka upande wa kuume.
Na alipotoka mtu yule
Na alipotoka mtu yule,
mwenye uzi wa kupimia
kwanza alikuwa na uzi kwa ajili ya kazi ya kupima mkononi mwake
mkononi mwake, akielekea mashariki,
kwenda mashariki,
akapima dhiraa 1,000,
akapima urefu wa dhiraa 1,000,
akanivusha maji yale,
akanivusha kwenye maji yale ya kipimo cha dhiraa 1,000. Tunaenda pamoja? Atuendelee.
Maji yakafika mpaka katika vifundo
Alipovushwa kutoka maji chini, zikapimwa dhiraa 1,000, yale maji yalifika mpaka
vifundo vya miguu.
vifundo vya miguu, hivi vifundo.
Kisha akapima dhiraa 1,000,
Kisha akapima tena dhiraa nyingine 1,000,
akanivusha maji yale,
akanivusha kwenye yale maji,
maji yakafika mpaka magoti.
Maji yakapanda kutoka kwenye kifundo cha mguu yakapanda mpaka magotini. Tunaenda pamoja?
Amen. Kisha akapima dhiraa 1,000,
Kisha zikapimwa tena dhiraa 1,000 nyingine,
akanivusha,
kisha akamvusha,
maji yakafika mpaka Mpaka viunoni,
Maji yakapanda, yalianza chini, yakapanda,
mpaka viuno.
yakapanda mpaka kwenye magoti, sasa yamepanda mpaka viunoni.
Kisha akapima dhiraa 1,000,
Kisha akapima tena dhiraa 1,000 zingine,
yakawa mto usiweze kuvuka,
yakawa mto usioweza kuvukika,
maana maji yamezidi,
maana maji yamezidi.
maji ya kuogelea,
Maji si tena ya kuvushwa, ni maji ya kuogelea, ni mto usioweza kuvukika.
mto usiovukika. Akaniambia,
Akaniambia, mwanadamu, je, umeyaona haya?
mwanadamu, je, umeona haya? Kisha akanichukua
Kisha akanichukua akanirudisha mpaka ukingo wa mto.
akanirudisha mpaka ukingo wa mto. Basi nikiisha kurudi,
Basi nikiisha kurudi katika ukingo wa mto, tazama,
tazama, kando ya ukingo wa mto
kando ya ukingo wa ule mto
ilikuwapo miti mingi sana,
ilikuwepo miti mingi sana, upande huu na upande huu.
upande huu na upande huu. Ndipo akaniambia,
Ndipo akaniambia,
maji haya yanatoka kwenda pande za nchi
maji haya yanatoka kwenda pande za nchi, tena pande za mashariki,
ya mashariki, nayo yanashuka mpaka Araba
nayo yanashuka mpaka kuelekea Araba,
na kuingia katika bahari.
na yataingia katika bahari.
Maji yatokezwayo
Maji yatokezwayo
yataingia baharini,
yataingia baharini, na maji yake yatakuwa masafi.
na maji yake yatakuwa safi. Tena itakuwa kila kiumbe hai
Tena itakuwa kila kiumbe hai
kisongamanacho
kinachosongamana kila mahali, itakapofika hiyo mito kitaishi.
kila mahali itakapofika mito hiyo itaishi. Utakuwapo wingi mkubwa
Utakuwepo wingi mkubwa wa samaki, kwa sababu maji yale yamefika huko.
wa samaki, kwa sababu maji haya yamefika humu. Maana maji yale yatakuwa safi,
Maana maji yale yatakuwa masafi
na kila kitu kitaishi
na kila kitu kitaishi.
popote utakapofika mto.
Popote utakapofika mto, tena itakuwa wavuvi watasimama karibu nawe,
Tena itakuwa wavuvi watasimama karibu nao kutoka Engedi
kutoka Engedi
mpaka Eneglaim.
mpaka Eneglaim
Patakuwa ni mahali pa kutandazia
patakuwa ni mahali pa kutangazia nyavu.
nyavu. Samaki wao watakuwa namna zao mbalimbali,
Samaki nao watakuwa namna zao,
kama samaki wa bahari kubwa,
kama samaki wa bahari kubwa, wengi sana.
wengi sana. Bali mahali penye matope
Bali mahali penye matope na maziwa yake hayataponywa, yataachwa yawe ya chumvi.
na maziwa yake hayataponywa, yataachwa yawe ya chumvi.
Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize kwa dakika chache. Ilivyokuwa ni neno la unabii ambalo Mungu alizungumza kwa kinywa cha mtumishi wa Mungu Ezekieli. Ezekieli alipokuwa anaonyeshwa maono kwa habari ya utukufu utakaokuwa kwenye nyumba ya Mungu, ndiposa Biblia inasema utukufu wa mwisho utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Mungu alikuwa anajaribu kuonyesha utukufu utakaokuwa kwenye madhabahu ya Mungu kwa kanisa lake kwa nyakati na vipindi vinavyokuja. Akachukuliwa na yule malaika. Yule malaika akampeleka, akamuonesha maji yanatoka kuanzia chini. Yale maji yalipokuwa yanatoka kuanzia chini, yule malaika akachukua kipimo ambacho ni uzi. Lengo ni kupima yale maji. Akahesabu ziraa 1000 akapima. Ezekiel alipotazama yale maono, aliona yale maji yamefika kwenye vifundo vya miguu. Maana yake ilikuwa yanatua. Akapima tena ziraa 1000 nyingine, yale maji yakapanda mpaka magotini. Ilikuwa ni ishara ya kuonesha jinsi upako wa Roho Mtakatifu utakapokuwa unaongezeka siku baada ya siku. Zikapimwa tena ziraa 1000, yale maji yakapanda yakafika mpaka viunoni. Zikapimwa tena ziraa 1000, yale maji yakapandwa. Biblia inasema Ikawa ni mto usioweza kuvukika. Nami shauku yangu jioni ya leo, ule upako wa mito ya maji isiyoweza kuvukika ukawe juu yako katika jina la Yesu. Hiyo inatengenezwa ni kwa sababu ya aina ya kiu ulionayo ndani yako. Nimetangulia kusema na andiko limethibitisha, alipovutwa mpaka ukingoni mwa mto, akatazama yale maji, akaona sio maji tena ya kuweza kuvuka, bali ni maji ya kuweza kuogelea. Nami natamani jioni ya leo tukaogelea upako wa Roho Mtakatifu, isiwe kipimo cha magoti, isiwe kipimo cha uwayo, isiwe kipimo cha kiunoni, ikawe ni mito ya maji isiyoweza kuvukika. Bwana Yesu asifiwe. Anasema yale maji yalianza kutiririka kwa nguvu, yakaanza kuingia kwenye vijito, yakaanza kuingia pande za bahari mpaka Engedi. Yalipoingia kule, wale wanyama waliokuwa ndani ya bahari nao wakaponywa. Waliponywa kwa sababu gani? Kwa sababu ya mito ya maji isiyoweza kuvukika. Ninakwambia, ukijaa upako wa Roho Mtakatifu, kipimo cha kujaa mpaka kushindiliwa, kusukwasukwa mpaka kumwagika, nakwambia ule upako wa vijito vya maji ya Roho Mtakatifu vitatiririka kwenye hiyo ndoa, na hiyo ndoa itapata uzima. Vitatiririka kwenye hiyo biashara, na hiyo biashara itapata uzima. Vitatiririka kwa hao watoto walioshindikana, hao watoto wanapata uzima. Itatiririka kwa huyo mume anayekutesa, naye atapata uzima. Itatiririka kwenye hiyo ndoa, itatiririka kwenye familia, itatiririka kwenye huduma. Hiyo mito ya maji inatiririka. Ni maombi yangu jioni ya leo, mito ya maji ikatoke ndani yako. Ni maombi yangu jioni ya leo, mito ya maji ikatoke ndani yako. Bwana akapata kulithibitisha neno lake, maana neno lake li hai na tena lina nguvu, naye analitazama neno lake ili apate kulitimiza. Wale wanaokufuatilia kwa njia ya mtandao, mito ya maji iliyo hai ikawe juu yenu. Wewe ulioko mahali hapa, mito ya maji ikawe juu yako, mito ya maji ikatoke ndani yako. Usione fadhili za Bwana, uone uwezo wa Bwana, uone uwezo wa Bwana, uone ukuu wa Bwana, uone kile ambacho Mungu anakuwazia, kile ambacho Mungu amekuandalia. Nachotamani mito ya maji itoke ndani yako. Mito ya maji itoke ndani yako. Kilichofanya zile hatua za mito ya maji kutoka ndani nini? Viwango kuzidi kuongezeka, ni ule moyo wa Ezekieli kutamani kuona nini kinachofuata, nini kinachoendelea. Ameonyeshwa silaha ya kwanza zikapimwa 1000, angeweza kusema hii inatosha. Zikapimwa 1000 nyingine zikapanda magotini, angeweza kusema hii inatosha. Zingine zikapanda mpaka kwenye viuno, angeweza kusema inatosha. Haiwezi kufikia hatua cha kutosha kupokea upako wa Roho Mtakatifu. Nachotamani kanisa la Bwana lijae, nachotamani kanisa la Bwana lijae, nachotamani kanisa la Bwana lijae, nachotamani Bwana akujaze, nachotamani Bwana akujaze, nachotamani Bwana akujaze, nachotamani Bwana akujaze. Mito ya maji ikatoke ndani yako, mito ya maji ikatoke ndani yako. Yale yaliyoshindikana, huu ni wakati wa Bwana, na hii ni saa ya Bwana, na hii ni majira ya Bwana. Yale yaliyokuumiza, yale yaliyokuchosha, yale yaliyokufanya umekata tamaa, yale yaliyokufanya ukaona kama Mungu anachelewa, yale yaliyokufanya ukaona kama Mungu hayupo, yale yaliyokufanya hata huduma yako ikafa, hata moyo wako ukanyamaza, hata uwezo wa kusikia sauti ya Mungu ukapotea. Jioni ya leo ninapenda nikutangazie, vijito vya maji iliyo hai vitatoka ndani yako. Ora shaka na mandarabakura liko robo sanda. Bwana akapate kulithibitisha neno lake, Bwana akalithibitisha neno lake, Bwana akalithibitisha neno lake. Ukajae nguvu, ukajae nguvu, ukajae nguvu. Pokea nguvu kwa jina la Yesu, pokea nguvu kwa jina la Yesu, pokea nguvu kwa jina la Yesu, pokea nguvu, pokea nguvu za huyo Roho, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Kama vile hayatamanivyo maji ya mito, ndani yako weka kiu, ndani yako weka shauku, ili Bwana akujaze. Simama kwa miguu yako. Jesus. Karobo shakarabaka. Kiria mandarabakora mandora. Ora bashakarabasiki mandora. Kiria basatara bakara mandora. Ora bashakarabasiki mandora. Inua mikono yako juu.
Inua mikono yako juu. Kuna watu wameshaanza kupokea. Kuna watu vikombe vyao vimeshaanza kufurika. Kuna watu vikombe vyao vimeshaanza kufurika. Maana Roho Mtakatifu yuko mahali hapa kukugusa. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa kukuhudumia. Wewe tengeneza kiu ndani yako, tengeneza kiu ndani yako. Biblia imesema kila aliye na kiu na aje kwangu, na aje kwangu. Mito ya maji iliyo hai itatoka ndani yako, itatoka ndani yako. Kama vile ayala, kama vile ayala haoneavyo shauku mito ya maji, nawe kaone shauku, ona kiu, ona hamu ya kumpokea Roho Mtakatifu, ili vijito vya maji vilivyo hai vikatoke ndani yako. Mando karabasanda rabakora mandora rapakora basanda rabakora kiria basata rabakora hamando ikikia abasanda karabasinda rabakora ikikia basata oh shata rabasikiri mandora karabashata rabakora basinda rabakora mando. Wewe Mungu ni hai, hakuna Mungu aliye kama wewe, hakuna Bwana aliye kama wewe, hakuna Mungu aliye kama wewe. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu huu ni wakati wako, huu ni wakati wako, na haya ni majira yako kulihudumia kanisa lako mahali hapa na kanisa lako ulimwenguni pote, kanisa lako duniani pote. Ni wakati wako ee Bwana, ni wakati wako sasa. Roho Mtakatifu ukachukue nafasi, ukapite kwenye maisha ya mama huyo, ukapite kwenye maisha ya baba huyo, ukapite kwenye ndoa yake. Ito ya maji iliyo hai, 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 ito ya maji iliyo hai ikatoke ndani yako, ito ya maji iliyo hai ikabubujike ndani yako.
Katika jina la Yesu.
Fatisha maneno haya, sema: Bwana Yesu, e Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya wakati huu.
Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya wakati huu.
Wewe unajua moyo wangu, unayajua maisha yangu, unajua ukamilifu wangu, unajua udhaifu wangu.
Wewe unajua moyo, unayajua maisha yangu, unajua ukamilifu wangu, unajua udhaifu wangu.
Yesu Mwokozi, unioshe, unisafishe kwa damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
Yesu Mwokozi, unioshe, unisafishe kwa damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi.
E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, nimefungua moyo wangu, nimefungua kwa upya, ninakukaribisha Roho Mtakatifu, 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 nina kiu na wewe, nina kiu na wewe, nina hamu na wewe, nina haja na wewe, kama vile ayala aoneavyo shauku mito ya maji, ndivyo nilivyo mimi Bwana.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, naliyofungua moyo, nimefungua kwa upya, ninakukaribisha Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Nina kiu na wewe, nina kiu na wewe, nina hamu na wewe, nina haja na wewe, kama vile aoneavyo shauku mito ya maji, ndivyo ilivyo mimi Bwana, ninakuonea shauku kuwa na wewe,
Ninakuonea shauku kuwa na wewe Roho Mtakatifu. Ninakukaribisha Roho Mtakatifu, ninakukaribisha Roho Mtakatifu, ninakukaribisha Roho Mtakatifu.
ninakukaribisha, ninakukaribisha, ninakukaribisha chemchemi ya mito ya maji yaliyo hai, chemchemi ya maji yaliyo hai,
Chemichemi ya mito ya maji iliyo hai, chemichemi ya mito ya maji iliyo hai, chemichemi ya mito ya maji iliyo hai ikatoke ndani mwangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
katoke ndani mwangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nenda mbele za Mungu sasa, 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 nenda mbele za Mungu sasa.
Jaze uwezo wa Roho Mtakatifu, jaze uwezo wa Roho Jaze nguvu za Roho Mtakatifu,
Rabasanda rabakoro manduru kiria basata rabakora washanda rapakora basanda rabakora mandura rikoroboseke raboshete mandura rikorobosata orabashanda rabakoria oroboshanda rabako orobosaka oriabasinda rabakora.
jaze nguvu ya Roho. Oh Yesu Mwokozi, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akujaze, Roho Mtakatifu akujaze katika jina la Yesu, jaze Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, jaze
Pokea nguvu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Ujae nguvu, ujae nguvu, ujae nguvu, ujae nguvu.
jina
Roho Mtakatifu anaachilia watu wanapojifunza kutii sauti ya neno la Bwana.
Nguvu ya katika jina la Yesu, jae nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, jaze nguvu za Roho Mtakatifu
Roho Mtakatifu anaachilia wanapojifunza kutii. Endelea kuomba, endelea kuomba.
jina
Ukisikia kunena, endelea kunena. Ukisikia kuomboleza, endelea kuomboleza.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, yawe nguvu za Roho Mtakatifu, uweza wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, yawe nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, jaze nguvu za Roho Mtakatifu
Ukisikia kulia, wewe lia tu. Usihangaike kufuta machozi. Yupo Mungu atafuta kilio chako na machozi yako. Kazi yako wewe ni kunena, kazi yako wewe ni kuomba. Yeye anajishughulisha sana na mambo yetu. Yeye anajishughulisha sana na mambo yetu. Acha Bwana ajishughulishe na mambo yako. Acha Bwana ajishughulishe na mambo yako. Endelea tu kunena, endelea tu kunena, endelea tu kunena, endelea tu kunena, endelea tu kunena.
jina la Yesu, yawe nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, jaze nguvu za Roho Mtakatifu
Wewe Bwana mikono yako, endelea tu kunena.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, yawe nguvu za Roho Mtakatifu katika uwezo wa Roho Mtakatifu, katika uwezo
Naiona nguvu ya Bwana inashuka. Naona nguvu, naiona nguvu, naona nguvu, naona nguvu, naona nguvu, naona nguvu. Bwana shuka, shuka, shuka Bwana kwenye madhabahu, shuka Bwana juu ya kanisa lako la mahali hapa, kanisa lako la Tanzania.
yawe nguvu
E Bwana shuka, pita kwenye ndoa ya watu wako, ile mito ya maji iliyo hai ikatoke ndani yao, mito ya maji, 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 mito ya maji ya Roho Mtakatifu itiririke, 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 itiririke.
nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika
Kuna wengine wanashangaa, huu si wakati wa kushangaa, ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kunena, ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kunena.
jina la Yesu, katika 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 jina la Yesu,
Orabashata, orabasandarabakuya, orabasandarabakoramando, orabashakamandoya, orabasaka, raka, rapo, rika, rapa, shaka, riko, rapa, reketeria, rikaraboka.
katika jina la Yesu,
Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Wale wangojao Bwana watapata nguvu mpya. Bwana kalipe nguvu kanisa lako, kalipe nguvu kanisa lako, kalipe nguvu kanisa lako. Ile mito ya maji, ile mvua ya masika ya Roho Mtakatifu, ile mvua ya masika ya Roho Mtakatifu, ile mvua, ile mvua, ile mvua. Aba, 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 aba. Erabu, erikarabasanta, orabasirika, orabasaina, orabachoya, oramanira, aba, okorobosaika, rapapapapa, rababobosekeya, ramanderebokoya. Kuna nira zinavunjika, kuna vifungo vinaachia, kuna utumwa unaachia, kuna vifungo vinaachia, kuna magereza yanaachia. Hivyo vijito vya maji, hivyo vijito vya maji vinatiririka kwenye uzao wako, vinatiririka kwenye uchumi wako, vinatiririka kwenye biashara yako, vinatiririka ndani ya moyo wako, vinatiririka kwenye huduma yako, huduma iliyokufa, huduma iliyopoa, vinatiririka nyumbani mwa Bwana, vinatiririka. Ufurike, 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 ufurike. Pokea, pokea kipawa, pokea kipawa, pokea kipawa, pokea kipawa, pokea kipawa kwa jina la Yesu.
Katika jina Yesu Kristo aliye hai, katika uweza wa Roho Mtakatifu, uwajaze watoto wako, wajaze Roho wako, wajaze furaha, wajaze amani, wajaze uzima wako, wajaze upendo wako, wajaze furaha na amani, uzima wa roho, afya, uzima baraka ya Roho, baraka ya Roho, baraka ya baraka za kiroho, baraka vipawa, baraka ya uzima, baraka ya vipawa, baraka ya uzima, baraka ya vipawa, baraka ya uzima, baraka ya
Orabashandarabakora, orabashandarabakora basiki, orabashandarabakora mando, orabasandarabakaita, orabasandarabakoramando, orabashakarabasikirimandira, orabashandarabakoramandia. Ee Bwana utujaze, lijaze kanisa lako, jaza kanisa lako, jaza watu wako. Ile nguvu ya Roho Mtakatifu, uumbike moyo wa ibada, uumbike moyo wa utii wa sauti yako, uumbike moyo wa kusifu, moyo wa kutumika, moyo wa kujikana, moyo wa kujinya dhambi, moyo wa utii, moyo wa Watashinda dhambi, watashinda majaribu, watashinda mapito, watatembea kwa ushindi, watatembea vizuri na mchungaji wao. Hata wale wanaotufuatilia, nguvu za Mungu zipite kwenye maisha yenu, nguvu za Mungu zipite unapokuwa hapo ofisini, unapokuwa hapo nyumbani, unapokuwa kwenye kazi, unapokuwa barabarani, nguvu za Roho Mtakatifu, upokee kipawa, pokea kipawa cha kunena kwa lugha, ujazwe nguvu, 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 ujazwe nguvu za huyo Roho, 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 nguvu za huyo Roho. Rapa, shaka, rapa, riku, rapa, saika, retetete, ribose, orapa, orimasia, orosha, ri, rabo, oramasia, parabashaka,
Uwezo wako na nguvu na mamlaka yako ikae ndani yao, mamlaka na nguvu zako zikae ndani ya wanao, watoto wako wawe na ibada yako, furaha ya ibada moyoni, furaha ya uzima moyoni, kaa ndani yao, wahudumie mchana, wakiwa nyumbani, wakiwa kazini. Roho Mtakatifu, wape neema ya kusikia sauti yako, wape nguvu ya kupokea neema yako, ubatizo wa Roho wako katika jina Yesu, katika jina Yesu. Amani yako itawale, pendo lako ukalimimine mioyoni mwa watoto wako, uwalinde dhidi ya uovu, uwalinde dhidi ya uasi. Bwana, watetee watoto wako, uwalinde hata siku ya mwisho. Ninakubariki na kushukuru katika jina lako Yesu, ninaomba na kuamini. Amen. Karibu mchungaji.
Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho wa Bwana. Asante Roho Neno. Umebeba utukufu. Tendo yako ni makuu.